Tunazungumza watu warusha maneno tu. Kwa hiyo sisi msingi wetu, namalizia maneno yangu baada ya kuwa nimeyasema hayo niliyasema, na ni mengi. Nimeacha aqwali za Ibn al-Jawzi, Imam Ibn al-Qayyim na wengineo katika kufafanua. Ibn al-Qayyim kafafanua vizuri sana katika kitabu Alamul Muwaqqi'in juu ya kuwepo sunnatu tarkiya na wengineo katika wanawazuoni, lakini nimefupisha hilo. Narudi kwenye kusema kwamba Sheikh Muhammad bin Abi Bakr ghafara Allahu lahu wa rahima, kwenye kitabu chake hiki As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, ibara hii aliyoileta hakuileta katika usahihi, kwa maana kwamba si msingi sahihi, ni msingi mbovu ambao ukiushika msingi huu utafungua aina zote, utaziona rangi zote za bid'a hapo zinazoingia na hutaweza kuzizuia. Na mimi nimetaja mfano wa jambo moja, tunawaambia masufi wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi watuambie kuadhini katika swala ya Idi mbili, kuleta adhana ni sunna au bid'a? Wanawazuoni wanasemaje? Ni sunna au bid'a? Kama ni sunna kwa dalili gani? Kama ni bid'a kwa dalili gani isiyokuwa as-sunnatu tarkiya? Na kama mtu atatokea kufanya ujeuri tu, maana pia hawashindwi, anaweza kaamua kwamba ili kumkomesha fulani basi wacha tuadhini sasa. Simsema tuadhini, basi tuadhini sasa. Akatokea mtu akaamua kufanya hivyo. Je, huyo aliamua kufanya hivyo tutamjibu kwa hoja gani kama sio as-sunnatu tarkiya? Je, akitutaka aya tunayo? Je, akitutaka hadithi tunayo ya kukataza kwamba msiadhini katika swala ya Idi, msiadhini isipokuwa katika swala ya jamaa? Tunayo. Na kusudia nyinyi mnayo? Kama hamna, basi waruhusuni watu wafanye wanavyotaka, waadhini, waambieni kwamba yafaa, kwa sababu jambo la kheri, wafaalu alkhaira, kwa sababu Umar amesema tu innahu la khairun au innahu khairun, hakika hiyo ni kheri, mwacheni afanye kheri, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasana, huu ni bingwa. Sisi tulikuwa hatujui bwana, kumbe na hii pia ni sunna njema hii. Mtamsifu kwa sababu kafanya sunnatan hasana. Lakini kama mtamfungia mlango kwamba hapana, tuambieni hilo jikufuli mlilotumia ni lipi la kulifunga hili ambalo lafunga hapa tu lakini kule halifungi? Kweli lazima hizi kanuni na kawaidi ziwe ni mutarida, ziwe ni kawaidi za kisawasawa, wa ila tutaiharibu dini kama Paulo alivyoharibu dini ya Isa. Tahadhari, usiwe kama Paulo ukaiharibu dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuleta uzushi katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Wewe baki na tee yako, lakini ndio hivyo, wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na majlisi ya 4 ambayo ilikuwa nilidhamiria mapema kwamba hiyo ndio ilikuwa ya tatu, lakini nikaona hapana, hii iwe ya tatu. Kwa hiyo kuna majlisi ya 4, pana maneno marefu kidogo, lakini tutayafupisha kwa sababu hii ishafunika kile ambacho yeye amekizungumza. Wa nasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Lakini kwa faida tu niliwahi kuzungumza, kuna huyu hiki kitabu tunachokiona kinaitwa As-Sunnatu Tarkiya Mafhumuha Hujjiyatuha Atharuha Al-As'ilatu Al-Waridatu Alayha. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu mmoja Daktari Yahya bin Ibrahim Khalil, anazungumzia ufafanuzi wa as-sunnatu tarkiya. Amefanya bahthi ndefu. Hiki kitabu kina peji 630, 31.
Kitabu chenye ukubwa wa peji au kurasa safha 631 kuonyesha kwamba jambo hili lina tafsiri, lina upambanuzi. Leo mtu anazungumza kwenye vistari viwili tu, alafu yawa kama maneno ya wahi. Adamu dalil laysa bidalil. Haiwezi kuwa namna hiyo. Ufafanuzi ni mkubwa katika jambo hili. Someni, acheni uvivu. Mnapotaka kuzungumza mambo ya kiilmu, fanyeni bahthi. Na mnapoambiwa nyinyi msiruke kwamba je, shehe wetu nani? Mimi nazungumza, someni, acheni uvivu. Msiseme akatuambia wavivu, kwa sababu kama sio uvivu msingesema maneno haya. Haya ni maneno ya kiuvivu, kwa sababu nikisema tofauti kama ni ujinga itakuwa si kweli. Si ala mnazo, nendeni shambani. Sasa una ala tu umekaa nazo, lakini hazisaidii ala. Wallahu almusta'an. Sasa maswali ndio kufanya tuchelewe. Mimi muhadhara wangu nishamaliza.